Bwana pale ulipo. Hallelujah. Hallelujah. Baba Mtakatifu, tunakubariki. Baba uketie mahali pa juu, tunakupa sifa. Baba, wewe peke yako ndiwe Mungu, hakuna Mungu ila wewe, hakuna yeyote mbinguni wala duniani aliye zaidi yako. Na Bwana, kwa hiyo tunapoweka tumaini letu mikononi mwako Bwana, hatutahayariki, hatuwezi Bwana tukaaibika, kwa sababu Bwana wewe ndiwe mwenye nguvu zote. Tunakubariki asubuhi ya leo, tunakutukuza Bwana asubuhi ya leo, tunakupa sifa wewe uketie mahali pa juu, kwa sababu Bwana unastahili, kwa sababu Bwana wewe ni mwema, kwa sababu Bwana Hallelujah. Asante Bwana Yesu, libarikiwe jina lako. Na sasa Bwana Mtakatifu, tunapoingia kwa kipindi kingine cha kuyasikiliza maneno yako, tunakushukuru kwa ajili ya ibada nzuri, na Bwana, kwa sababu uko katikati yetu, kwamba Bwana umepokea sifa zetu na ibada yetu. Nena na mioyo yetu Bwana asubuhi ya leo, kila mmoja wetu, maana Bwana tunakuhitaji. Pasipo wewe Bwana hatuwezi neno lolote. Kwa hiyo Bwana Mtakatifu, basi nyosha mkono wako asubuhi umguse kila mmoja aliyepata neema ya kuwa katika ibada hii. Tunakuinua na kubariki na kutukuza katika jina zuri la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo, na sisi wote tuseme amen, amen, amen. Shangilia tena Bwana. Amen, amen, amen. Karibuni Fountains of Joy, mkae. Karibuni Fountains of Joy, mchukue viti vyenu. Asanteni sana kwa ajili ya huduma nzuri ambayo mnaifanya kila wakati katikati yetu na asubuhi hii ya leo. Wapendwa watu wa Mungu, hii ni Jumapili yetu ya kwanza ya mwaka wa 2020, mwaka aliochagua Bwana kwa ajili ya kutembelea, na Bwana amechagua mwaka huu kwa ajili ya kuanza msimu mpya, season nyingine. Na mambo ya Mungu yanapokuja, wakati mwingine sio rahisi kuyaona. Tunaweza tukasikia na tukajaribu kuangalia angalia huku na huku, lakini ni vizuri kuamini kwa sababu tutayaona hakika na tutafahamu hakika maana ya mambo hayo. Katika mwaka wetu huu wa 2020, Roho Mtakatifu amenisukuma kama kiongozi na mchungaji wenu kwamba tuanze mwaka huu kwa mafundisho ya kudhamiria. Sema mafundisho ya kudhamiria. Nitatafsiri maana yake, maana sio Mswahili mzuri, inawezekana nimetumia lugha ambayo sio maana halisi ya ninachotaka kufanya, lakini intentional teachings katika kanisa. Wakati mwingine tunamtegemea Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tukakaa tukaomba, Mungu akatupa ujumbe tukaleta kwa kanisa, na ikaendelea hivyo hata mwaka mzima. Lakini tunaposema mafundisho ya kudhamiria, maana yake Bwana anataka kutufundisha kwenye maeneo fulani muhimu kwa kudhamiria hivyo. Amen, amen, amen. Na kwa hiyo mwezi wa Januari, huu mwezi wote wa kwanza, tutakuwa tukizungumza juu ya Roho Mtakatifu. Kila atakayesimama hapa Jumapili atafundisha au atahubiri juu ya Roho Mtakatifu, sawasawa na mafunuo ya Bwana, lakini juu ya Roho Mtakatifu. Na nia ya mafundisho haya ambayo ni targeted ni kwamba kama mkifanya hivyo kwa miezi 6, mtakuwa mmekava kama kanisa maeneo 6 angalau katika mengi muhimu, kwa sababu wakati mwingine unaweza ukakaa kanisani miaka 3 mafundisho fulani hujapata, kwa sababu kila wiki litakuja lingine, baada ya miezi 2 anarudia mengine kwa msisitizo tofauti au engo tofauti, lakini ni yale yale. Lakini kwa hiyo maanake mwezi wa pili tutakuwa na fundisho lingine, Mwezi wa tatu Roho Mtakatifu atatusaidia fundisho lingine, na mpaka atakapotuambia tu stop. Kama tukistop kwanza mwezi wa tatu, mwezi wa nne uwe huru huru, haina shida, lakini usiwe na wasiwasi, kwa sababu utafurahia kila siku, kila Jumapili utafurahia mafundisho, maana Roho Mtakatifu yuko mahali hapa ili aweze kutufundisha na kutusaidia. Sasa kwa nini Roho Mtakatifu? Nilikuwa nawaza nilipopata msukumo huu, na ilikuwa sio rahisi kwa wale ambao ni washirika hapa, mnajua mwezi wa 11 tulizungumza kwa kina fulani juu ya Roho Mtakatifu, na kwa hiyo kwa mchungaji sio rahisi kupiki tena yale yale, kwa sababu unaweza ukakosa la kuongeza. Lakini Mungu anapoelekeza upande fulani anayo makusudi, na Roho Mtakatifu ni fundisho au ni jambo lililo katikati ya imani ya Kikristo. Mimi zamani nakata shauri, nilitokea kwenye kanisa ambalo tulikuwa hatuamini juu ya wokovu wala tulikuwa hatuamini juu ya ubatizo wa Roho Mtakatifu. Tulikuwa tunaamini, lakini kwa jinsi tofauti na fundisho halisi la Biblia. Kwenye kanisa lile nililotoka, leo wanapiga mbio yawezekana kuliko hata baadhi ya makanisa ya Kipentekoste. Nikitizama ibada zao, naona katikati ya ibada wananena kwa lugha, nashangaa na namshukuru Mungu na kumtukuza. Amina. Kwa sababu kanisa lolote ambalo Roho Mtakatifu hayuko katikati litakufa tu, kwa sababu Kristo alishatangulia kusema yeye ni mzabibu na sisi ni matawi. Tawi lolote lisilokaa ndani yake halitazaa, na atalikata na atalitupa, maana halifai kwa chochote isipokuwa moto tu. Sasa hapo anazungumza juu ya kanisa, hazungumzi juu ya wapagani, sababu wapagani hawawezi kuzaa, wala wenyewe sio sehemu ya mzabibu huu wa Yesu. Sisi kanisa ndio tumepandwa ndani ya Yesu. Kwa hiyo Yesu kama shina, yeye ndiye anaye supply ingredients, vile virutubisho, ili sisi tuweze kupata afya ya kiroho. Amina, amen. Kwa hiyo sasa tunaunganikaje ndani ya huyu Kristo aliyetuokoa? Tunaungamanishwa na Roho Mtakatifu. Alisema, ninaondoka lakini sitawaacha yatima. Haya ni mafundisho tuliyakazia sana mwezi wa 11. Akatutambulisha Roho Mtakatifu akisema, lakini siwezi sasa kuwaeleza kila kitu, lakini atakapokuja huyo msaidizi, huyo Roho wa kweli, atawafundisha yote, na hata yale mengine ambayo sikuwafundisha, na kuwatia katika kweli yote. Sasa huyu ndio anaye supply virutubisho kwa kanisa. Kanisa lisilotembea katika nguvu ya Roho Mtakatifu limenyauka, halina utamu. Hata kukaa pale katikati utakuwa unakaa kwa convenience tu, kwa sababu mwanadamu ameumbiwa kuchukia mabadiliko. Kwa anapenda sana kukaa, yani kama wewe ni MTAG basi utang'ang'ana hapa hata siku wakihubiri kwamba Kristo hakufa msalabani, utabaki hapo hapo. Unasema hao wanahubiri uongo, lakini uondoki, unakaa hapo hapo, unakufa nao. Lakini Roho Mtakatifu yeye ndiye anayechajisha au kuchagiza imani yetu. Imani huja kwa kusikia na kusikia kwa neno la Kristo. Lakini imani haiwezi kuwa hai isipohuishwa, kwa sababu yeye Roho ndiye anayehuisha lile neno likawa hai katikati yetu, likawa hai ndani yetu na likazaa matunda. Sasa hiyo haina tofauti ya Mpentekoste au Mluteri au Mkatoliki au Msabato. Yeyote anayetaja jina la Yesu anahitaji Roho Mtakatifu. Haleluya! Bwana Yesu alipokuwa bado yuko duniani, anatushuhudia Dr. Luka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 4. Biblia inasema Hata alipokuwa amekutana nao, aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake kwangu. Aliwaagiza, aliwapa agizo. He commanded them. Tuko pamoja? He commanded them, aliwapa agizo, aliwapa amri. Kwa sio neno dogo. Kama Kristo mwenyewe anasema msitoke Yerusalemu mpaka mtakapopokea ahadi, mwanadamu ni nani mpaka aseme haituhusu? Au nilipata siku nilipobatizwa, aliyesema hivyo ni Biblia ya nani? Afadhali hata useme sitaki Roho Mtakatifu, lakini angalau ujielimishe, kwa sababu kutokuwa na elimu ni ujinga. Haleluya! Nani amekwazika? Nani amekwazika? Kwa sababu nazungumza na wasomi hapa, wakati mwingine wananishangaza kweli. Unakuta nao wamepanga foleni kwenda kuogeshwa maji ya soda, wanasema eti ni kiroho. Mjinga wewe! Yaani umefundishwa kweli? Paulo aliwaambia hivyo. Soma kwenye Wagalatia, nani aliyewaloga? Mmeanza katika roho, mnataka kumalizia katika mwili. Mmesoma kabisa na umekwenda shule, unaweza ukainterpret neno la Mungu. Hili halikutolewa kwa wachungaji, liliandikwa kwa Kristo. Haleluya! Tunapokwenda kusoma theolojia, tunakwenda kusoma namna watu, yani ni kama literature ya watu walivyoandika, na kwa hiyo inatusaidia kupata upana katika kutafsiri. Lakini kuna maneno mengine yako rahisi tu, kwamba Kristo alikuwa ndio mwisho wa sheria. Kristo alipokuja na kutenda kazi yake ilikuwa kamilifu katika wewe uliokoka. Huhitaji kitu cha ziada ili uokoke zaidi. Haleluya! Unahitaji tu Roho Mtakatifu ili katika wokovu wako uwe na uweza, maana amesema mkae Yerusalemu msitoke mpaka mtakapopokea ahadi ya Baba kutoka juu. Na ndio maana somo la leo sikupata shida ya kulipa jina, nimeandika unamhitaji Roho Mtakatifu. Mstari wa 8 katika sura ile ile anasema, lakini mtapokea nguvu atakapowajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Wapendwa watu wa Mungu, tunapozungumza habari ya Roho Mtakatifu, wakati mwingine na hasa kwa Pentecost, huwa tunatafsiri kwamba ni kunena kwa lugha. Naelewa unatafsiri pana zaidi, lakini kimsingi kama uneni kwa lugha basi una Roho Mtakatifu, na kama unanena kwa lugha basi wewe umeshamaliza mambo yote. Hapana, hapana, tukue sasa, tutoke hapo tuingie kwenye hatua nyingine. Haleluya! Roho Mtakatifu ni Mungu kweli kutoka katika Mungu kweli. Haleluya, haleluya. Unajua concept au nadharia au dhana ya utatu ni dhana ngumu sana, na mimi nimeitafakari siku nyingi mpaka wakati mwingine nataka kuchanganyikiwa. Wala usijaribu, sikushauri hivyo, hutaelewa. Mwalimu mmoja aliuliza wanafunzi darasani, akauliza, ehe, nani anayejua kuhusu utatu? Katoto kamoja kanyosha mkono hivi chap chap, tena kalikuwa kasichana. Kaambia, hebu njoo tuambie. Kakaja mbele, mwalimu nimesahau. Akamwambia, katika maisha yangu watoto niliouliza swali hili, wewe ndio umekuwa wa kwanza kupata. Mpigieni makofi. Mbona mpigi? Akawaambia ni kweli, kwa sababu kama amekaa na kuanza kufikiria na hakuona chochote, maana hakuna, huwezi kuieleza dhana ya Mungu katika utatu, kwa sababu ya ubinadamu, limitation yetu, maana sisi tunatembea katika muda na space, sawa eh? Leo nina wahandisi hapa kutoka DIT na watu wengine, najua pale siku kuna fani nyingi. Zamani wakisomaga wahandisi peke yao. Sisi tunatembea katika space na time. Kwa hiyo huwezi, mawazo yako yaliyoumbwa na kuwekewa mipaka katika muda na sasa space inaitwaje? Lugha nzuri. Kalolo, Mwana Malenga. Haya, naye vile vile inabidi afikirie. Lakini nafasi, yaani tunapozungumzia anga kama hivi ndio tunazungumzia space, ndio eh? Yaani unaweza ukaona hapo, ukiona mpaka pale ndio mwisho wako. Na kwa hiyo ndio maana zamani tulifikiri dunia iko kama meza. Sawa sawa eh? Kwa sababu huwezi kuelewa kitu ambacho hujakiwaza wala huwezi kukielewa. Sasa habari ya utatu huwezi kuielewa kabisa. Lakini Kristo anaondoka, anasema nikiondoka mimi, Baba atamtuma msaidizi mwingine. Lile neno msaidizi mwingine maana yake nitakuja tena, lakini sio katika hali hii ya mwili ya kukaa niko Yerusalemu peke yake au Galilaya peke yake. Nitakaporudi sitakuwa tena na vifungo vya mahali. Kwa hiyo naweza nikawa Yerusalemu, nikawa Marekani, nikawa Dar es Salaam DIT au nikawa DIC at the same time, wakati ule ule. Lakini sio kwamba ni watu watatu, ni nafsi tatu kamili, lakini bado ni Mungu mmoja. Yaani mimi it box my mind. Sasa Roho Mtakatifu Bwana Yesu anapomtuma anatueleza vizuri kwamba hamuwezi kufanya chochote kama kanisa. Wale wa mwanzo ambao walitembea na Bwana mwenyewe, wala walikuwa hawatembei na mchungaji Seng'enge. Sasa wewe unatembeaga na mchungaji Lamwasha tu, mkienda kula chips mahali au nini, kakupa ofa, alafu hutaki kuelewa mambo haya. Kuna waliotembea na Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, na baada ya kutembea naye akawaweka kikao, akawaambia tena kwa amri kali, msiondoke Yerusalemu mpaka mtakapovikwa. Kwa maneno mengine, kwa tafsiri ya kizazi chetu leo, tungeweza kusema usianze hata kujisumbua kutumika kama bado hujafaulu kupata hiyo nguvu, kwa sababu Mungu hufanya mwenyewe, sio sisi. Maneno ninayozungumza na wewe leo kama hayana impact ni yangu, lakini kama yana impact kwako hayawezi kuwa yangu hata kidogo. Roho Mtakatifu anafunua, ananipa, nasema tu kama loudspeaker kwa kutumia akili zangu of course, na ndio maana wengine wanapoteza watu, lakini ni Roho, that word is spirit, ina transform. Hallelujah. Sasa shida kubwa zaidi sio kupokea au kutokupokea Roho Mtakatifu, ni kwamba watu wengi sana, na ndio nilichokipata nilipokuwa naomba na kujiandaa, wameridhika walipopokea ubatizo na wananena kwa lugha. Hawana habari kabisa kwamba nguvu iliyo ndani yao ni Mungu mwenyewe amehamia kwao, mwenye uwezo wote. Kama Paulo anavyosema, nataka nijue Kristo na uweza wa kufufuka kwake. Yaani anapiga mbio, anatamani, anaendelea kutafuta uso ili Bwana aweze kumjaza aone nguvu hizo za wakati ujao, kwa sababu ziko ndani yako, zinahitaji kuwa released. Sasa Bwana anazungumza na hao watu maneno haya, na Biblia inazungumza sana kuhusu mambo haya, lakini wakati mwingine hatuelewi. Sasa mstari wa 8 anasema kwamba nanyi mtapokea nguvu atakapowajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu. Lile neno mashahidi linamaanisha wafia dini, martyrs, ndio tafsiri ya lile neno mashahidi, watu watakaosimama katika ushuhuda wake. Kanisa la leo halina mashahidi. Kuna watu ambao wameokoka, wamejazwa Roho Mtakatifu, bado wanaishi dhambini. Kuna watu ambao wameokoka, wamejazwa Roho Mtakatifu, hawafanyi chochote kwa sababu ni waoga sana na hawaelewi kwamba wanaoweza kiasi gani ndani yao. Kuna watu ambao hawajatoa nafasi ya kuwa na mahusiano ya Mungu ambaye tayari yuko katika maisha yao. Mesha, Lamek. Hebu njoo. This is a fine boy. Tunamuona alivyojazia eh? Unakaa kama anakula chuma hivi. Si mnataka kula chuma eh?
Inaitwa hiki nini? Nimetaka kupiga chuma. Inaitwa kupiga chuma, eh? Sababu tazama iko vizuri. Na I like him. I mean, I like him. Yuko very cool. Unachukua nini pale DIT? Electronics. Sasa unafikiri kutulia kwako ni kwa sababu ni engineer pia? Maana mimi nimetulia tulia hivyo hivyo. Sasa ni Meshak, eh? Lamek, okay, alikuwa anachanganya Meshak na Lamek wote Wayahudi hapa. Lamek ni mshirika hapa, lakini kuna mambo yanayoweza kututokea kati ya mimi na Lamek yanayoweza kujenga mahusiano yenye nguvu zaidi kuliko hata leo tulivyo. Unanielewa, eh? Mathalan, ningekuwa nafundisha na DIT, nisingekuwa nakufundisha au ningekuwa nafundisha hata wewe. Nafundisha watu wa electronics pia. Angekuwa darasani kwangu, inawezekana kuna wakati angetaka kuja kuniconsult, sio kama mchungaji sasa, kama mwalimu, kuna mambo fulani hivi yanamgonga, si ndio, eh? Tutakaa tutazungumza, kwa sababu namfahamu tena kutoka kanisani. Sio kwamba nitakuwa na upendeleo, lakini yuko karibu na mimi, si ndio, eh? Yuko vita nitamsaidia kwa moyo zaidi, si ndio, eh? Alafu labda katika kuzungumza nitamshirikisha, nitamwambia, unajua Lamek, nina shida fulani, nahitaji vile vile unisaidie kuomba. Washirika wengine wanajua, eti wanajua siwapendi, lakini kwa nini? Kwa sababu tumekuwa karibu, si ndio, eh? Namshirikisha. Sasa hii that is the major problem. Ya Roho Mtakatifu anahuzunika kwa sababu yuko redundant ndani ya watu, hana kazi yote anayofanya, hata kujenga mahusiano. Kwa sababu ukisha amua na kuelewa ukajenga mahusiano naye, tayari atakuwa anaanza kukutuma kukueleza vitu fulani. Wakati mwingine huwa na challenge vijana, kwa sababu nyinyi ni vijana, ni vijana wadogo wote hapa. Mwanangu wa mwisho na miaka 30 naelekea na 2 sasa. Kwa kama wewe ni mdogo kuliko hapo, ni mjukuu wangu tu. Nataka kuchallenge, nataka kukupa changamoto. Haleluya. Nataka kukupa changamoto. Nauliza wakati mwingine, nasema Mungu, hivi kwa mfano kama mimi niliokoka nikiwa na miaka 18. Na Mungu amenisaidia miaka yangu yote mpaka utu uzima. Sikutoka kwenye background ya wokovu. Nilisikia tu nikiwa chuoni kama nyinyi, miaka 40 na ngapi sio iliyopita. Nikaona hili jambo labda ni la kweli, nikamwomba Mungu akanisaidia, maana Mungu ni wa rehema, mtu yote anayemkimbilia hawezi kumtupa. Baada ya kuokoka nikabatizwa katika Roho Mtakatifu. Tena sikuondoka kanisani kwangu hata miaka 2 yote nilikaa pale, lakini nilibatizwa kwa Roho Mtakatifu. Haleluya. Nilipofika kanisani, mchungaji wangu akaona, Ray, what happened to you? What happened to you? Nilikuwa mwalimu wa watoto wa Sunday school. Akaniuliza siku moja, unafikiri unaweza kutuhubiria Jumapili? Nikamwambia ndio mchungaji, naweza nikahubiri Jumapili. Kuna kitu fulani alikuwa ameona kwenye macho kikaflash kwamba kuna kitu cha tofauti hapa. Nikasikwenda Bible school, I was still a college student. Nikasimama kwenye kanisa kubwa sana, sitalitaja maana wote mnalijua. Nikasimama nikahubiri. Nilipotoka wazee wa kanisa ndio wakaniuliza, bwana wewe kumbe umeisha soma theolojia, sisi tulikuwa hatujui. Umehubiri vizuri kweli. Unaelewa, eh? Mimi nashangaa shangaa kwa sababu kulikuwa na kitu cha tofauti ambacho nilipopewa opportunity nika release, nikaachilia, Mungu akakitumia. Sawa sawa. Una miaka mingapi kwenye wokovu, Lamek? 10. Lamek is 10 years old baby in salvation. Sasa wewe kama una miaka 5 maana ni kakako. Katika ulimwengu wa roho unaweza kumpa shikamoo, lakini kwenye ulimwengu wa mwili hapana. Sasa ndio nilikuwa nasema hivi, Petro alikaa na Yesu miaka 3.5. Na Yesu anapoondoka tu tunamwona anaingia hekaluni, anakutana na kiwete, anamkazia macho, anamwambia dhahabu sina, fedha sina, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Jamani, Petro alikuwa Mkatoliki? Eti Wengine wanafikiri ndio, hapana, alikuwa wa dini ya Kiyahudi kama ni dini, kwa sababu wakati ule Ukristo haujawa dini, ni walikuwa wanaitwa watu wa njia ile, lakini walikuwa wanaabudu hekaluni, wanakwenda kwenye sala zote hekaluni. Hata Yesu mwenyewe alikuwa ni wa dini ya Kiyahudi, hakuwa Mpentekoste, ingawa alishajazwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo sasa ndio nasema hivi, yeye anawaambia kile nilicho nacho au tulicho nacho ndio tukupacho katika jina la Yesu Kristo Mnazareti. Mambo ambayo Petro alikuwa hajawahi kuyafanya au kuyasema, sasa ana uwezo wa kusema katika jina la Yesu Kristo Mnazareti, simama uende. Na Petro mwenyewe yule kiwete anaposimama na kutembea, hata yeye mwenyewe anashangaa shangaa nini kilichotokea, kwa sababu anapoulizwa baada ya dakika chache anasema, jamani, msitukazie macho sisi kama vile sisi ndio tuliomuinua yule kiwete. Hapana, yule Bwana mliyemtundika msalabani, kwa jina lake yeye mapepo yanatoka, vipofu wanaona, viwete wanatembea na wafu wanafufuliwa. Haleluya!
Amen.
Wapendwa, tumelala mno. Tuna mapetro wengi hapa na maprisila wengi, tumelala mno. Lakini mambo haya hayafanyiki kwa nguvu ya ugali. That is the difference. Huwezi ukaamua leo kusema napita mitaani uanze kusimama viwete. Wewe bwana, mwisho utakata tamaa, utaacha na wokovu. Sasa Mungu bwana, mimi hanipendi, yaani kila kiwete ninayemwombea. Twende pole pole. Haleluya. Anayefanya sio mtu, sio Petro, sio wewe, ni Roho Mtakatifu ndani yako. Hata Yesu alitufundisha akasema, lile ninalolisema mimi, lile ninalolifanya mimi, nimelisikia kwa Baba. Sifanyi jambo lolote kwa shauri langu mwenyewe. Yesu hakujitangaza, haya, hebu kesho nitakuwepo Yahudi nakuja, viwete wote waje barabarani. Hamna kitu kama hicho. Alikwenda kwenye bwawa, alipofika kuna wagonjwa wengi, akainua mmoja aliyepooza, akamwambia jitwike godoro lako uondoke, kwa sababu Roho Mtakatifu ndani yake alimwambia kuna mtu katika birika la Siloamu ambaye anayo moyo, anayo imani ya kuponywa, kwa sababu miujiza ipo kwa ajili ya kumtukuza Mungu. Roho Mtakatifu. Kanisa linamhitaji Roho Mtakatifu kwa sababu ndio jibu la ulimwengu na ndio jibu la mambo yote. Watu wengine hawaelewi kwamba Mungu anajishughulisha na mambo yetu kama ilivyoandikwa, na ndiyo maana yake. Mungu anajishughulisha na biashara yako. Mungu anajishughulisha na kazi yako ofisini. Mungu anajishughulisha na huduma yako. Mungu anajishughulisha na shule yako mwanafunzi. Sasa niseme nini? Sasa nimemwona Mungu mimi akituma malaika kunifanyia project za shule. Niko engineering pale Dar es Salaam, nafanya engineering. Sasa mazingira sio kwamba tulikaa nikapiga magoti kwa Bwana, tuma malaika aje kunifanyia mtihani wangu. Kulikuwa na mazingira, lakini nilishangaa na mimi, lakini alifanya, na ninajua hakika alifanya, na nilithibitishiwa kwamba amefanya. Kwa hiyo najua, sina mashaka. Amina. Mimi nimekuwa mfanyabiashara. Sasa nimesha slow down sana. Miaka miwili iliyopita nilikuwa na deni, kama moja labda na nusu iliyopita nilikuwa na deni lililotengenezwa la TRA milioni 400. Nikaenda kwa radio kabisa, nikamwambia ningekuwa na hela ningewalipa, kwa sababu kwanza najua zinakwenda serikalini. I don't have a problem. Najua kabisa kwamba ni vitu vimepangwa na wewe unajua kwamba vitu hivi sio halali, lakini if I had money I will pay this bill. Jeuri ya mtu wa Mungu, haleluya. Yes. Lakini kwa sababu sina hela hii, kaeni mpange vitu vyenu vizuri, kwa sababu mnanipa sasa, mtaka kunipa ugonjwa wa moyo, na mimi siupokei katika jina la Yesu. Wakanisumbua kweli. Siku Bwana aliyoamua kuingilia kati, wala mtu aliyesimama kunitetea hajui hata kwangu nakaa wapi, wala sio mtu wa TRA. Alizuka toka kanisa, mzee, hivi watu kwa nini wakorofishi? Akaenda kuzungumza nao, akapiga simu alikojua nikaitwa.
Kaambiwa kesho ripoti hapa, ripoti. Nikakuta mambo yote yamerekebishwa, yamekuwa mazuri. Na walitaka kunidhulumu kwa sababu nilikataa kutoa rushwa. Kwa mimi rushwa sitoi, sio mimi, yani it's not me. It's not me. Hata kama maana yake ni kitanzi, sio mimi. Na hamniwezi kwa sababu Bwana wangu anaweza kunitetea. Amina. Amen. Nimefanya kazi kwenye maofisi kwa kuajiriwa, na wakati mwingine nikapambana na mabosi wangu, na wakati mwingine wengine wakaja ofisini na barua za kunifukuza kwamba sasa natoka tena, anatoka bosi Ulaya, anapanda ndege kuja kukufukuza. Na alipofika barua ya kunifukuza akawa rafiki, akakaa siku tatu, akafukuzwa bosi wangu aliyenipikia mambo haya. Tena alipofukuza akaambiwa rudi Ulaya, maana ni mzungu. Alipofika Ulaya alikuta barua reception, umesimamishwa kazi. Sasa ni nini kinachomshinda Mungu wetu? Lakini what makes the difference? Ni nini kinachofanya tofauti mtu wa Mungu? Sisi tunakaa tunasema kwamba tufanye kazi ya Mungu. Tunafanya kazi mahospitalini, magerezani, tunajitahidi kufanya tunachoweza, lakini wakati mwingine tunaona mambo yanakwenda kwa spidi ndogo kuliko tulivyotaka. Ni nini kitaleta tofauti? Wapendwa, tunamhitaji Roho Mtakatifu. Ukiwa naye, ukikaa naye, ukizungumza naye, akiisha kuwa karibu na wewe, akiwa Mungu kwako kweli na rafiki wa karibu, atakuambia usitoke. Kama umekaa kwenye kiti hapo, atakwambia tulia, usitoke nje kwanza kabisa, na utajua, hutakuwa na mashaka. Unajua ameniambia nisitoke. Watu wengine wanaambia, bwana vipi tena, naambia Amina, tangulia tu, nipo hapa kidogo. Kumbe amekwambia usitoke. Na time itakapofika kuwa released utoke, utaelewa kwa nini alikuambia usitoke. Kwa hiyo utakuja mbele hapo unalia, unasema jamani, yani ningetoka wakati ule ningelikuwa kwenye lile gari. Kumbe Bwana alikuzuilia. Lakini na wewe unayo those issues. Unayo mambo mengi, watu wanalia sana duniani, mpaka watu wa Mungu. Watu wa Mungu akiumwa, akitajiwa ugonjwa mgumu, maana kuna magonjwa yamepewa jina kwamba hayaponi, atalia yani mpaka mtamhurumia, nanyi mtalia naye. Basi tumeandikiwa kwamba lieni na wanaolia, eh? Kwani umeweka exception? Hawakuweka Biblia ikusema mlie na, kwa sababu kila kitu kinakwenda kwa level ya imani, unanielewa? Na kama nilivyosema mwanzo, imani huja kwa kusikia, lakini anayehuisha lile lililosikiwa ni Roho Mtakatifu, analifanya liwe live. Kwa hiyo hata ukiwa katikati ya mateso, hata ukiwa umekamatwa na adui, umefungwa kamba kama wakina Petro, lakini unajua kwamba Mungu wangu hashindwi na vifungo hivi, anajitegemea. Wapendwa watu wa Mungu, Tunamuhitaji Roho Mtakatifu, maana yake tunahitaji kujenga mahusiano naye. Kama wewe tayari ulishapata ubatizo wa Roho Mtakatifu, jenga mahusiano naye, zungumza naye. And this is through prayer, ni kupitia maombi. Tunajua maombi yako sehemu mbili kubwa. Kuna maombi au tuseme tatu. Kuna maombi ya kuomba vitu. Kwa mfano, najua mimi kwamba Lamek ana shida fulani, namlilia Bwana kwa ajili ya ndugu yangu. Amina. Kwamba Bwana mtokee, Bwana mtokee katika hili, Bwana tutendee mema. Na kuna maombi mengine ni ya vita tu, nasimama na kuvunja na kuharibu na kuteka. Na hayo tunayapenda sana, hasa vijana wenye nguvu. Maombi mazuri au ni ya muhimu, kwa sababu huwezi kuingia kwenye nyumba ya mwenye nguvu pasipo kumfunga, si ndio? Amen. Lakini yako maombi mengine ambayo sijui tuite mazungumzo, sijui mpaka sio maombi, lakini ni quality time na Roho Mtakatifu, wakati wa maana. Yaani kwa mfano, hebu nipe kiti. Nichukue cha Kalona. Ni mzee wa kanisa, kwa hiyo comment si kwamba namuonea. So nimekaa hapa Hapa kamera itaniona vizuri.
Tunaona nimekaa hapa sasa, niko mahali pangu pasiri peke yangu. Sasa nataka kuzungumza, kuwa na muda mzuri na Mungu, kuwa na muda mzuri na Roho Mtakatifu. Naweza nikawa nimesimama, naweza nikawa nimekaa, naweza kuwa nazunguka natembea, lakini sio wakati wa kusema ombi fulani, sio wakati wa kukemea na kufunga na kuvunja. Ni wakati mzuri nakaa, na wakati mwingine kama upo, mimi nilikuwa napenda sana kutoka nje, na nikitizama mbingu najisikia vizuri, kwa sababu najisikia kama vile na mimi nimepewa ahadi ya Ibrahim kwamba wanangu watakuwa wengi kama nyota za mbinguni. Kwa hiyo nitazitizama nyota, nitaona ile Kilimia ile pale, wale ni dubu watatu wanafukuzwa na wawindaji. Kule angani kuna vitu vingi sana kule, na kwa sababu nimetaka kujaribu kutafuta elimu hiyo nimeipata. Kwa hiyo naweza nikaziangalia nyota nikazijua, sio kama nimekuwa mamajusi, hapana, lakini nazitizama sasa katika kuenjoy. Unajua ukitizama nyota kila sekunde zinaongezeka kuwa nyingi, kwa sababu kuna nuru inayokuja kutoka kwenye zile nyota zilizo mbali zaidi kufikia dunia. Kuna nyota toka zilipoumbwa, maana nyota ni kama jua. Kuna nyota ambazo toka zilipoumbwa mwanga wake haujawahi kufika duniani. Yaani hiyo ni elimu ya kawaida ya duniani huko. Mwanga wake haujawahi kufika. Ukitizama hivi, baada ya muda unaona kuna tap tap zinaendelea kuwa nyingi tu. Sasa unashangaa, unasema Mungu. Unajua wakati mwingine ninapozungumza hivi nakuwa kama nazungumza na rafiki yangu, lakini hivi vyote unafikiri Daudi mpaka kusema nyota na mwezi ulizoratibisha na au anazungumzia kuhusu mwanadamu jinsi anavyoumbwa, sehemu za ndani za nchi, jinsi ambavyo Mungu anamuunganisha. Unafikiri amekaa tu hivi anatembea mitaa ya Kariakoo? Amekaa mahali anaanza kushangaa uumbaji wa Mungu, anaanza kushangaa ukuu wa Mungu, anaanza kuona nguvu ya Mungu. Anakwenda, unafika mahali unaanza kuona ile presence, ule uwepo wa Mungu unakuwa karibu nawe, unaanza tu ibada, yani unaanza tu kumwabudu, unaanza kumsifu, unaanza kwa sababu yuko karibu na wewe. Unapojenga nguvu msuli huo, mnakuwa na mahusiano, na kwa hiyo unafika mahali unaweza ukazungumza ukajua Mungu ananisikiliza. Na kwa sababu tunaye Mungu Roho Mtakatifu na yuko karibu mno na sisi, mara nyingi au mara zote sala hizo sio zile ambazo hata mtu wa chumba cha pili anaweza kusikia, kwa sababu unazungumza na, nikitumia neno na mpenzi wako au mpendwa wako, naomba tafadhali unielewe, sijilinganishi naye, lakini kama unampenda Mungu kiasi hicho, sasa yuko karibu, unazungumza naye. Wakati mwingine sasa unaona failures zako fulani zinakuja, unaambia najua nimekufail katika eneo hili, sikufanya vizuri, nisaidie, nafikiri naweza nikafanya vizuri zaidi. Au umenituma sasa, umenipeleka pale DIC, umenipa vijana hawa wote, sasa Bwana unataka nifanye nini nao? Mbona tuko wengi mno? Yale tunayofanya kweli yanajaa kikombe, yanakufurahisha, au tunajifurahisha wenyewe tu kwa pambio pale? Na Roho Mtakatifu anaanza kuzungumza na wewe polepole, anaanza kuonyesha mianya ya vitu ambavyo labda mngeweza kufanya. Anaanza kuzungumza na wewe na unazungumza naye. Sasa sidhani kama wachache ndio wana privilege hiyo. I don't believe, siamini hivyo kabisa. Naamini ndio Yesu aliyoyasema kwamba anapo nimewafaa ninyi, mimi niondoke, kwa sababu nitakapoondoka mimi, Baba atamtuma huyo Roho Mtakatifu ambaye atakaa kwenu, ambaye tutakaa naye, tutasema naye, tutafanya naye, atatuambia mambo ambayo ni magumu, ambayo hatuyajui. Na anapozungumza na wewe, unaponyoosha mkono wako kiwete akasimama, wala hupati shock, kwa sababu amekutuma kwambia nenda, na mimi najua, sababu nimeshatuma mara nyingi kwenda mahali fulani. Sasa unakuwaje kama huna mazungumzo naye? Umeshatumwa hata kwa watu, wakati mwingine wakubwa, wakati mwingine natisha kwenda kuwaambia Mungu anasema hivi. Utakwendaje kama huna uhakika kwamba aliyekutuma ni Bwana na sio mihemko yako? Lazima muwe na mahusiano na yanajengwa. Hata ukiwa na mke wako kama mabubu ndani mle hamzungumzi, hautajua leo ameamkaje au jana ameshindaje, hutakaa maki, hamna mahusiano. Communication inatengeneza madaraja.
Na kwa hiyo na Roho Mtakatifu anapenda, ndio maana Mungu alimleta kwetu. Tunamuhitaji Roho Mtakatifu. Haleluya. Tunamuhitaji Roho Mtakatifu. Yaani sielewi kwamba kama ingekuwa ni maneno yangu niseme maneno gani ili uelewe, lakini kwa sababu ni maneno ya Mungu mwenyewe, anayo njia ya kuzungumza na mioyo ya watu wake walio tayari. Bwana anataka kuchukua akupeleke level nyingine. Na sizungumzie habari za mihemko, nazungumzia tu habari za mahusiano ya kawaida na Mungu wako. Haleluya. We hebu angalia wakina Filipo. Wakina Filipo walikuwa na umri mkubwa gani wa kutushinda sisi? Kwa sababu kina Filipo waliokoka wengine wakati wa siku ile Petro anahubiri pale, ndio akapewa na uhudumu kanisani. Filipo anakwenda Samaria, anafanya mambo makubwa ya ajabu. Yaani hana confidence hata kuombea Roho Mtakatifu. Imebidi aitwe akina Petro. Lakini baada ya pale Mungu anazungumza naye, Roho Mtakatifu anamwambia toka, nenda katika njia fulani, utakuta kuna gari. Very specific. What is wrong with us? Kwani Mungu asikutume akwambie nenda, ukifika kuna duka limeandikwa Rosanas, ndani kule kuna Wahindi wawili, uzungumze na yule mzee, uzungumze na yule kijana, muambie Mungu ana haja nawe. Na wakati mwingi sana Mungu hana maneno mengi, na ukienda ukamwambia Mungu ana haja naye, Mungu yupi? Maana ana miungu wengi, inawezekana. Samahani nimetaja majina ya maduka, mimi wanapitaga naona vibao na kama mle ndani kuna mzee au kijana sijui, lakini wewe unakwenda sasa atakutumaje? Huna ukai naye, huzungumzi naye eh? Kwa hiyo hilo moja. Pili, Biblia inasema katika kitabu cha Wagalatia sura ya 5, enendeni katika roho wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Siku za leo watu wana compromise, wanajiachilia, wanakubaliana na dunia, halafu wanaleta visingizio. Ukiwaambia nakwambia wewe ni kijana wa zamani, hujui majaribu tulionayo sasa. Mpendwa, Biblia haikutofautisha. Ukianguka dhambini, dhambi mshahara wake ni mauti, kama wewe ni kijana wa zamani au ni kijana wa sasa. Na wengi katika kanisa wanaishi maisha dhaifu, yaani kila kukicha yeye anapambana na dhambi tu, asifanye dhambi. So wewe kama unapambana na dhambi usifanye dhambi, unafikiri utakuwa? Lazima utakuwa na koshakuwa ya kiroho. Wewe umekusikia kwamba Yesu alikuwa anapambanaga na dhambi? Hiyo dhambi inatokea kushoto au kulia? Kwa sababu mawazo yako yametulia duniani, kwa sababu mawazo yako baada ya kupata Roho Mtakatifu ndio umemaliza. Lazima shetani akuandamishe. Wenzako watu wazima kama wakina Paulo hawatishiwi nyau, wanapelekewa majaribu ya kiutu uzima. Pelekwa mahakamani, unaambia Paulo, shauri ni kwamba utakatwa kichwa. Anasema kama ni kwa ajili ya Bwana, jina lake libarikiwe. Haleluya. Hii sio uzinzi. Kaona kasichana hata kana mbele wala nyuma, siku mbili anaanza kukonda, au mchungaji niombee. Unaambia bwana, vipi, kuna tatizo gani? Hakuambii. Kumbe anaogopa ameshakamatwa na ukimwi, na labda hata ukimwi wenyewe haupo. Lakini unajua mtu wa Mungu akikosea anateseka kweli, na wengine wanateseka wako wananisikiliza. Anasema mchungaji, si unajua Biblia kwa Ibrania wameandika kuna dhambi zinazotuzinga kwa upesi. Unamhitaji Roho Mtakatifu. Unamhitaji Roho Mtakatifu mpaka viwango vyetu viondoke vifike mahali pengine, ndio Mungu ataanza kutumia kwa ukweli. Ni mapenzi ya Mungu kwamba dunia ijue kweli, na Mungu Yesu Kristo alipoondoka alituachia sisi jukumu hilo. Haiwezekani akajipinga asitutumie kwa viwango vya juu kabisa kama wakina Paulo, kama wakina Petro, kama wakina Barnaba. Haiwezekani, nakataa. Lakini hawezi kututumia mpaka tufikie level ya hao wapendwa, tuwe tumeyamimina maisha yetu, tumekubali kama anavyosema kwamba nanyi mtapokea nguvu atakapoajilia juu yenu huyo Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi. Shahidi ni mfia dini. Sasa wakati mwingine mtu anaogopa kumshuhudia hata mwanadamu wa kawaida. Kuna majaribu yake, sikatai. Siku moja nilikwenda kumshuhudia mwalimu wangu, ni Mdenish huyo mzee, refu hivi kanizidi kama mara moja na nusu. Amekaa ofisini anakula lunch, akasema wakati huu ndio mzuri. Nikaingia, askari wa Yesu. Yes, sir. Oh, welcome.
Akanikaribisha vizuri, nafikiri nimekwenda kumconsult masomo. Fika pale na tracts zangu. So you see this, God wants you. There is God. Yeah. Alinitizama hivi na miwani yake, alafu akakosa maneno ya kuniambia, lakini alipokuwa anasimama nikajua akinishika atanitupia dirishani. Sasa mimi kijana bado kwa nikiwa mwepesi, nikarudi nyuma hivi, akaja na yeye mbio kwenye corridor. Tukaondoka, lakini nikajua kuna kitu kimemkuna tu. Nikajua kuna kitu kimemkuna, tupotelea mbali. Lakini wengine waoga, unamhitaji Roho Mtakatifu ili uweze kuwa shahidi. Mwingine ana corrupt, anafanya kama yuko kazini, anafanya naye wizi kama wengine, kama yani kuna vitu anafanya kinyume. Unajua nao ule ni uoga. Huwezi kuwa shahidi kwa sababu shahidi mwaminifu, shahidi ni kama wakili mwaminifu, lazima asimame kwenye uaminifu na aweze kudefend. Yani anasimama pale na huwezi kumuondoa kama walivyofanya watumishi wa Mungu katika nyakati za Biblia. Walitishiwa simba, walitishiwa matanuru ya moto, lakini walisimama katika imani. Paulo anasema sisi wala hatujashindana kiasi cha kumwaga damu. Tunamuhitaji Roho Mtakatifu. Yeye atatuinua viwango vyetu vya Ukristo. Yeye kama tunavyosoma kwenye Warumi mlango wa 8 mstari wa 26, atatupandisha viwango vyetu vya maombi. Maana Biblia inasema wala hatujui kuomba, lakini yeye hutusaidia, tena hutuombea. Amen. Amen. Kama wewe hujajazwa, hujapata ubatizo wa Roho Mtakatifu, usijisikie vibaya. Amina. Yaani usijisikie vibaya kabisa, usijisikie kama unalaumiwa. Nenda kasome Matendo ya Mitume sura ya 19 mistari 6 tu ya kwanza, utajua kwa nini na kuambia wala usijisikie vibaya. Alikwenda Paulo Efeso, alipofika akakuta kuna wapendwa wamekata shauri, akawauliza, je, mmepokea ubatizo wa Roho Mtakatifu? Akamwambia, sio tu kwamba ubatizo huyo Roho Mtakatifu tumempokea, hata kumsikia hatujamsikia. Na walikuwa wameshampa Yesu maisha yao. Akauliza, sasa mmebatizwa kwa ubatizo gani? Sasa kwa ubatizo wa Yohana. Ikabidi awachape gombo. Alipomaliza akawabatiza katika jina la Yesu, akawekea mikono juu yao, wakajazwa wote Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni essential, ni muhimu, ni lazima kama Yesu alivyosema. Kwa hiyo kama wewe bado hujajazwa Roho Mtakatifu, mwezi huu ni mwezi wako. Haleluya. Mimi nafanya maombi maalum kabisa na mke wangu kwa ajili ya kumsihi Bwana, si kwa sababu hapendi, lakini wakati mwingine watu wanasumbuka kwa ajili ya mawazo yao na mategemeo yao, na kwa hiyo inakuwa kama vile kuna uzito fulani, kwamba Bwana atupe kuelewa, ili kwa wale ambao bado hawajapokea wapokee the real thing, Roho Mtakatifu mwenyewe, wampokee na wajue tumejazwa. Haleluya, wasibahatishe. Kwa hiyo kaa vizuri na muombe Bwana, tengeneza kiu, kwa sababu Bwana amesema yeyote anayemuomba atampa, hata akimuomba Roho Mtakatifu. Yeye ni mwaminifu sana, atakupa kabisa. Sisi wote tulipitia huko, tulipoanza hatukujua. Tulipoanza, mimi nilipoanza, kwa sababu kwenye kanisa letu walikuwa hawafundishi kuhusu ujazo wa Roho Mtakatifu. Na kwa hiyo tulipokwisha kuokoka tulikuwa vijana kadhaa chuoni, kwenye UKWATA yetu kule. Sasa wale vijana wawili waliokuwa chuoni pekee yao wameokoka, wakaanza kutuhubiria hubiria habari za Roho Mtakatifu. Tukaona kama wasumbufu fulani hivi, si unajua eh? Hii yani nyinyi mmeokoka. Sasa tumeokoka tena mnatuletea mambo mengine. Tukawauliza, akasema sasa tunaanza saa 4 kuomba na hatutaki mtu yote anayedai yeye anajua wamejazwa, tunataka sisi wenyewe tuone Bwana atujaze wenyewe. Na Mungu ni mwaminifu, hata mkiwa wabishi au mkiwa hamjui au mkiwa hamuelewi au mkiwa wajinga fulani hivi, Bwana akiona determination moyoni Anakupa tu. Mimi nimeona watu tunatoka kwenye makanisa, anaanguka nje, ananena, mnamrudisha ndani, hataki kuondoka kwa sababu Bwana ameshakutana naye na kambatiza kwa Roho Mtakatifu. Nimeshaona watu kubatizwa katika hali nyingi mbalimbali. Kwa hiyo kiu yako, kutamani kwako ndio ufunguo. Na kwa nini utamani? Kwa sababu ahadi hii ni kwa ajili yako. Petro anahubiri katika mlango wa pili wa kitabu cha Matendo ya Mitume, ahadi hii ni kwa ajili yako na kwa ajili yetu na kwa ajili ya watoto wetu na kwa ajili ya watu wote ambao Mungu atawaita ili wamjie. Unamhitaji Roho Mtakatifu. He is the difference. Ndiye tofauti ya mtu mwenye nguvu na mtu dhaifu. Haleluya! Na kutia moyo na kutamania, yani na kutamania kabisa kwamba Mungu akubatize na akujaze uweza wake kwa ajili ya utumishi. Na wewe ambaye umejazwa, hebu jenga mahusiano na Mungu na huyu Mungu Roho Mtakatifu kupitia kuzungumza naye, na alafu mwachilie azungumze na wewe na akufundishe njia zake. Mungu wa mbinguni awabariki.